Kawaida ni MPAKO TV. Mu Kirundi bavuga ngo mpako kutwufise. Ya twagendeye umutamu umwe ngaho akomeye cyane, avugije ingoma acamena n'ingoma, no kuvuga akoresheje umurisho. Urabona bajya bavuza ingoma akoresha umurisho akaca atobora n'ingoma. Ntiyoroshe. Ya ni star mmoja ambaye ni DJ kwenye ma birthday, kwenye ma baby shower, maharusi, sherehe zote ukimuita yeye ni DJ mkali sana. Halafu na ana studio. Ukimwona hapa ni producer, alikuwa anakuja kuja vizuri, lakini kipindi kidogo tu alipotea ghafla, hatukuweza kujua kwamba ameenda wapi. MPAKO TV tumeona leo ili tuongee naye mawili matatu, atuambie alikuwa wapi, tusikie kama tunayoyasikia huko nje na yamo ndani yake kama vitaenda kufanana. Habari zako ndugu yangu?
Mimi nashukuru Mungu, mimi niko sawa.
Uko fresh Na kuona bro umejazana kabisa kama vile ulikuwa una siku za kwenda gym.
kabisa. Nilikuwa natumia kidogo kidogo tu ili tuone maisha jinsi yataendelea.
Ya basi, kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina wanaitwa Victor Moses, ndio jina nayotumia katika DJ, lakini jina niliyopewa na mzazi ni Victor Nibatunes.
Nibatunes Victor. Mtoto mzuri amejazana. Kipindi kidogo tu nakumbuka nilikuja studio kwako mimi mwenyewe, nilikuja kwako kurekodi wimbo, ulikuwa ni wimbo wa ndoa, mapenzi. Unaona? Wewe ndio ulikuwa producer wangu. Sasa ghafla nikaja kutafuta studio sikuiona tena. Ni kitu gani kilikusibu mpaka tusikone tena studio ili? Kitu gani kimetokea?
Kilichotokea najua ni kama safari ndefu hivi. Na nitakuwa maelezo mengi. Kiufupi wewe uliza ulize maswala alafu mimi nitakujibu gisi yani itakavyo gisi utakavyoniuliza.
Huenda vyuma viliungua. Tuambie sababu ya kutoonekana tena studio yako haikuonekana tena, kwa nini?
Oh, ilikuwa tu ni ghafla ghafla tu vikachua pembeni kwa sababu kulikuwa tuna kazi inabidi nifanye nini? Nimalizane nayo kwanza.
Kuna kazi ulikuwa nayo?
Kazi kubwa sana hivi.
Okay. Na watu ambao walikuwa na masikukuu walijaribu kukutafuta sana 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 sana, hawakuweza kukuona. Ni kitu gani kilikufanya unapotea? Studio ilipotea na mambo ya DJ yakapotea. Ni kwa nini ndugu yangu? Yani funguka.
Nilikuwa kwenye safari. Kuna safari mahali hapa. Nenda nikapatembelea kidogo, nikaona maisha kwanza ikoje kule.
Kwa hiyo uliona kwenye UDJ na studio hakuna malipo yoyote, hakuna faida ambayo inakufaidi pale, kaona kwamba ujiingize kwenye kazi nyingine ambayo umeona kwamba kuna kipato fulani zaidi.
Hapana, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Yaani haikuwa hivyo. Yaani ilikuwa tunasema yani imeingia tu ghafla ghafla na nikabidi tu nisimamishe vile, nikamalize kwanza hili, alafu ndio sasa nimerudi sasa.
Inatakiwa watu wajue kwamba ulikuwa wapi. Hiyo simu iliyopigwa sijui ni simu sijui ni nini ambayo ilikufanya wewe ghafla usionekane. Ndio tunataka kujua, kwa sababu tunazo story huko nje kwamba wewe unapiga ngoma na ile ngoma ukitumia ile fimbo ya ile tunajua zile fimbo wanatumia kwa kupiga ngoma. Wewe ukipiga una nguvu sana, unatoboa mpaka ngoma inarudi kwa fundi. Tueleze vizuri ndugu yangu, huku mitaani kuna mambo mengi sana kwamba wewe ni mkali wa kucheza ngoma.
Ngoma hizo? Ngoma kama hivi nishawahi, lakini sio komando huyu, sio komando huyu.
Au ni kuwekee wazi. Kwa mwendo kasi wewe inaonekana kwamba wewe ni chui anayetembea tembea anatafuta wanyama wanyama hivi au vipi? Tueleze vizuri ndugu yangu.
Unajua, so ilikuwa hivi. So mimi niko nyumbani tu natulia zangu. Niko na hawa jamaa wanakuja nyumbani.
Wajamaa gani hao?
Jamaa wachunga barabara.
Na watoboe tu, haina shida, kama ni touch touch tu wajue, ni kaa chini ni simama, pigwa viboko tu waelewe tu.
Hao watu wanaita popo hao, wapopo hao.
Bro, wewe mbona hautaki kufunguka?
Anafunguka, alisema basi hawa polisi hao.
Hivyo hivyo hivyo. Unajua ukiwa na makosa lazima serikali kutafute. Ukiwa na makosa lazima serikali kutafute. Kwa hiyo funguka. Ulipowaona polisi wanakuja, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea?
Sasa mimi walipofika nyumbani akisema si wewe tunakuhitaji.
Nikauliza, je, mnahitaji kwa nini? Sema hapa
Umepiga ngoma na umetoboa.
yani tuna mashtaka, wanasema wewe
Watu umemaliza.
yani ukasema wewe inabidi tuongee na wewe kwanza kwa sababu tusipokusimamisha hii. Nikasema mimi sawa tu. Ndio tukaenda sasa, tukaenda pale kituo cha polisi.
Kabla hujafika mbali, walikuja kwa kitu kipi ambacho kilisababisha mpaka polisi wanakutafuta? Ni kitu kipi ambacho kilikuwa kimetokea? Walikwambia nini?
Cha kwanza walisema wewe una kesi ya kubaka.
Sasa ni kweli ulibaka au ulikula tu kwa eh? Si unajua kuna makubaliano katika ile issue, kuna makubaliano ndugu yangu.
Mi sijabaka, mi sijabaka. Na
Au hujafanya hata kidogo?
Mi sijafanya.
Kwa hiyo ulisingiziwa.
Kabisa kabisa kabisa. So walivyofika wanikamata nabii niingie ndani kituo cha polisi ili wanihoji kwanza. Na mimi nilipofika pale tukaongea tukaongea, akasema kwanza cha kwanza inabidi tukuweke ndani, tafute kwanza uhakikisho. Sasa nikauliza, je, itakuwa kama ni muda gani hivi? Hawakuniambia. Sasa mimi nikaweka ndani sasa. Napambana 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 napambana, unaona. Ndio hivi sasa kwa wema wa Mungu nimetoka na kila kitu kiko sawa, kesi imefutwa, wamegundua kuwa wamenizingishia.
Kwa hiyo kesi ya ubakaji na kesi ya, unajua kuna wakati unaweza kupendana na binti lakini binti akawa amerubuniwa au ameweka unajua kama mahali hapa tulipo imekuwa kama business. Niseme yamkini sisi hatujui, lakini tulikuwa tunataka tujue ukweli sahihi, kwa sababu si unajua wapenda nao hapa tunasikia kwamba ni my girlfriend, ni my boyfriend. Unaona kama hivyo, hata mke na mume wanaishi ndani, lakini unajikuta bado ni boyfriend na girlfriend, au wanaishi kwa mkataba, baada ya miaka 2 tutakuwa hivi bwana, kila mtu zake. Tuambie ukweli ili watu, unajua huko mitaani tulisikia mengi, oh fulani fulani Victor sijui amepiga ngoma mpaka ameitoboa mpaka imerudi kwa fundi, mambo kama mambo mengi mno. Kwa hiyo funguka. Ni kweli kama mtumishi wa Mungu tunakuzoea kwamba wewe ulikuwa ni mwimbaji wa kanisani, unaimba vizuri, unaongoza kwaya ya watoto vizuri, ulikuwa na kwaya ya vijana uliimba?
Ah, yeah, nilikuwa.
Ya, na kwaya vijana ulikuwa unaimba. Kwa hiyo tunataka tujue ni kweli kama mtu wa Mungu hicho kitu kilitokea.
Ah, hicho kitu hakikutokea. Kwa sababu jinsi ilivyokuwa, mimi nilikuwa natumia simu yangu hivi. Ninavyotumia simu yangu nikawa mtu ananiandikia hivi. Akasema nataka kusalimia. Akasema nataka kunisalimia unanijua? Akasema mimi nakujua. Sawa sawa, tukachat tukachat tukachat. Mwenzio aka fall in love. Na mwenzio akanipenda hata bila mimi kujua. Unaona? Sasa ipo siku nikamuuliza, je, wewe una miaka mingapi kwanza hivi? Demu kaniambia eti mimi na 18. Akasema kweli? Ya, ndio. Sasa nilivyokuja kugundua demu bado iko chini ya 18. Nikasema hiyo mahusiano inabidi tuikatishe hapo hapo. Demu kakasirika, akasema wewe huwezi nifanyia hivi. Tuwezi ongea alafu wewe tena ufanye nini? Tena nikatae. Sasa mimi nafanya nini? Mimi hata polisi sasa. Na mimi
Kwa hiyo kisa ni kwa sababu binti alikupenda yeye, alafu wewe ukapotezea. Bro, kwa nini ulipotezea? Wewe alikuwa ni mtoto mzuri eh?
Alikuwa mzuri kweli, alikuwa na sifa hizo.
Lakini tatizo lake miaka chini ya under age.
Na hiyo ndio asili nilijaribu nisema nipige pige za kujificha ficha, nikasema hapana, hiyo ni dhambi. Nikasema acha tu nifanye sahihi, nifanye kitu kinachofanya nini sahihi. Hata message ninazo, kila kitu ninavyo, hata ukitaka hapo naweza onyesha watu kila kitu. Wanaona gisi demu alikuwa anatafuta tafuta, nasema tuongee nini na nini. Unajua wademu ni shetani sana. Hawa ni
Jamani, acha nizungushe kichwa. Hii issue hapa Marekani imekuwa too much. Watu wameona kwamba sijui ni business, sijui ni nini, lakini kama hukufanya chochote, kwa kweli Mungu akusaidie. Unajua ukipewa kesi ya ubakaji, kesi ya kuwa umelala na mtoto ambaye bado miaka yake yuko underage, na inakuwa ni issue kali, miaka 30 upo jela. Lakini wewe walikupatia kiasi kipindi kipya ili utoke.
Yaani pale mimi nilikuwa ndani bao nagombanisha kesi ili na waprove, ili nawaonyesha mimi sikufanya, unaona. So wakaambia sasa inabidi ukae hapa kwa sababu kesi ni kubwa sana, hatuwezi kutoa Hivi hivi, unajua inabidi watafute nani wakikifu waangalie nini, inabidi kuna wapime ma DNA kila kitu. Sasa hivyo vilibeba kama kipindi cha mwaka moja hivi na kitu. Yeah, so nilikuwa kule mwaka moja na nusu hivi, alafu sasa hivi ndo nipo hapa na naongea na watu wazima hapa. Nimefurahi sana kurudi nyumbani.
Ya, na mimi nilipokuona nikasema huyu kwetu mwache hivi hivi, lazima tumbananishe hapa hapa, na director wangu akawa amekubali. Kwa hiyo niseme poleni sana, niseme poleni sana kwa sababu hizo ishu ndugu yangu ni ishu ambazo zinarudisha mtu nyuma kimaisha, kimaendeleo. Hizo ishu zinarudisha mtu nyuma, na huyo binti na kama alifanya hivyo, Mungu amsamehe tu. Unajua ya maisha ilikuwa haitakiwi tuwe hivyo. Kwa hiyo inatakiwa kama mtu umempenda amekukataa, achana naye tu. Unaona? Ukipenda asiye kupenda, achana naye, kwa sababu usimtie kwenye matatizo. Labda mapenzi yanatakiwa yani kubebelezana, kubembelezana, upole, unyenyekevu, kuelekezana, lakini ukileta mambo ya ukiyaingiza serikalini tayari ni nusu kifo. Nusu kifo. Bro, nakupa pole sana, pole sana. Na excuse me, ni kwamba hicho ndio kilisababisha unarudishwa nyuma, mambo ya studio yanarudi nyuma, mambo ya DJ yanasimama, ndio maana watu walikukosa. Kwa hiyo ukapigwa kifungo cha ghafla, yani hakuna kuongea na mtu, hakuna. Na sisi tulivijua kwa baadaye baadaye, unaona bwana, tukakosa ni jinsi gani tukusaidie, maombi, maombi, tukasema huyu kweli huenda alifanya, si unajua kuchemka kwa vijana.
Najua hivyo. Najua wengi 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 sasa hivi hawakuamini, sema kweli yule mtu katoboa.
Ya, mpaka hivi na mimi sijaamini, unajua.
Unajua, ndio hivyo, lakini na nyinyi ni wanadamu na nawaelewa, najua ndio hivyo hivyo tu, lakini ukweli ni hivyo. Amini kule mimi nilikuwa bado naomba Mungu tu, najua tu ipo siku kweli itajulikana. Na ukajulikana kweli.
Ya, unajua nikwambie kitu kimoja, umenikumbusha story moja ambayo ilitokea kwa kijana mmoja. Alikuwa ni mwimbaji mzuri wa kanisani. Sasa wakapendana na binti kwao, na binti wazazi wake na binti wakakataa kwamba asiolewe na yule kijana kwa sababu ni maskini, hana lolote, hajiwezi. Sasa ikaonekana mtoto alikuwa na viwango vizuri kweli, anafanana vizuri, yuko vizuri kabisa, ukimwangalia hata kama yuko underage lazima utachukua tu, utakula tu. Sasa demu naye amepoteza fahamu, amependa kweli kama hivyo, na wewe ulisikia kwamba mlipendwa. Bro, kilichotokea hey, kijana kidogo aingie jela. Sema tu kilichomsaidia yule kijana, binti alimsemea akasema, msimfunge yule, kama mtamfunga na mimi nitaenda naye. Unaona bwana. Kwa hiyo poleni sana, ukiwekewa hizo kesi, hizo kesi ni kesi mbaya sana, kesi mbaya sana, halafu zinakusababishia ulikuna ukifika kipindi cha kuoa unakuta watu wanakusema mabinti kama hivi tuko hapa, kila mtu atakuangalia, oh, fulani alifanya hivi, lakini kumbe kilichomo ndani yako na kile kitu huenda hujafanya au ulifanya, na maana kwa sababu watu watabaki nadanganya tu, unajua kuchemka kwa vijana, lakini najua na imani huenda hukufanya, kwa sababu ungekuwa ulifanya, zile DNA zilileta majibu gani?
Yani negative. Yani sasa hivi ikweti kweli wamegundua nimefanya hii kitu. Sasa hivi ni miaka 30, ni miaka 30. Unajua ya hii kitu nilikuwa kimerudisha nyuma kivipi? Kwa sababu kimebeba muda, pesa. Sasa nimetumia pesa nyingi sana kwa hii. Kwa sababu ni ili wa prove kweli hukufanya, na kama tunabisha na state ni vigumu sana.
Alafu kule napaogopa ndugu yangu, kule kuna maswali ya wasomi, yaani wasomi, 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 wasomi. Akikuuliza swali ukijibu tu anakwambia hapa ni uongo au ni ukweli. Kwa hiyo tumshukuru Mungu aliyejua, aliyeona kwamba hii kesi ifanye nini, iishe, na niombe urudi kazini mwa Mungu. Unajua kama umetoka jela ni kwa ajili ya nguvu za Mungu zimefanya kazi. Unajua mwili nao unasumbua, ujaribu kudhibiti mwili na ujaribu usiwe unaongea na kila mtu yeyote. Unajua unaweza kukaa nyumbani na mtu anakupigia 1 2 3 4 anakuweka kwenye kesi ambazo hujui. Hapa tuko kwenye nchi ambayo ni danger. Ukisikia kitu danger, yani kitu hatarishi. Kidogo tu ukinyofoka kidogo maisha unaporomoka. Ya, kwa hiyo tumshukuru Mungu aliyekutetea na urudi kazini mwa Mungu ufanye zile huduma. Vipi kanisani ulitengwa?
Hiyo hakuniambia kabisa. Kama unajua hii makanisa nyingine hizi ni ukorofi ukorofi tu. Unajua kama nisikia kama nimesimamishwa hivi, kama nimetengwa hivi, hawakuniambia chochote. Mimi nikasubiri subiri tu waniambie.
Huenda walikusubiri wakuone live. Unajua kumtenga mtu humuoni, ni kesi kubwa, lakini ukiwa unamuona huyu amekuja, nahisi hapa tunakuona hivi, kesho tunasikia watakupatia wanakukata mpanga.
Ndio hivyo, lakini najua kama nikitengwa na wanadamu, kama Mungu anitenga, kwa sababu Mungu ndiye anajua ukweli wote. Sasa hiyo kwangu hainibabaishi. Hata nikaa nyumbani nikiomba Mungu, kazi nikifanya mwenyewe nyumbani, Mungu ananiona kweli huyu mtu ananitumikia na kila kitu kitakuwa sawa tu.
Ya, kuna vitu vingine watu kuvijua inaweza kuwa vigumu sana, ila siri ya mtu aijuae ni Mungu, kwa sababu siri ya mtu hata ukimwambia ndugu yako ile siri anaweza kaipeleka vibaya, kumbe wewe ndo unajua siri, kwa sababu kitu ambacho kimetokea ni siri yako na Mungu. Uwe ulifanya uwe hujafanya, Mungu ndo anajua. Huenda sisi wanadamu tunaweza tukakuhukumu sana, lakini Mungu yeye anayekupenda, anayekujua ndiye aliyekutetea. Hata hivi ukiona tunakuona sasa hivi hapa mambo ni mazuri sana, ni Mungu ambaye amefanya kazi. Kwa sababu sasa hivi tungekuona jamani, Victor anaenda kufa miaka 30, kama ulienda una 20, unatoka kule una 50, na kwambia ushakuwa mzee na mvi zimeshakuwa nyingi sana, unaona bwana. Kwa hiyo na vijana wanaotusikiliza, muwe hange. Si kwa vijana tu, na wavulana ndo hivyo hivyo, muwe hange sana. Hizi kesi zimekuwa too much, mtu akupendi achana naye tu, afanye kazi zake, aendeze na kazi zake. Ndugu yangu, tunashukuru sana. Tunashukuru sana kutupatia muda huu ili tupate kuongea mawili matatu, na hivi najua watu umewaeleza ukweli wako kwamba hukuweza kufanya chochote. Make bwana, umevuma humu. Umevuma humu. Oh, jamaa alipiga ngoma mpaka katoboa, ikarudi kwa fundi. Ai, nikasema huyu hapa atatunyonga maisha. Ya basi, ngoja tuambie wanaotuangalia na wanaotutazama, jamani, tunawashukuruni sana. Huyu ni mmoja wapo ambaye amekutana na shida, changamoto mbalimbali zikamfanya arudi chini kwenye kazi zake. Na kwenye producer alikuwa anakuja vizuri, ukiangalia mambo ya DJ alikuwa anakuja vizuri, lakini sasa hivi nahisi ataanza upya. Ya ngoja tumpe neno kidogo apate kuambia watu wanaotuangalia, watu wa Mpako TV. Karibu ndugu yangu, waelezee mawili matatu wanaotusikiliza na wanaotuangalia ili wapate na wao kusikia neno muhimu kutoka kwako.
Mimi neno la kuambia watu wao ni kuendelea kuwasupport nyinyi. Unajua inabidi kwa sababu mnawaletea taarifa zingine zingine, kwa sababu sasa hivi hawangekuwa wanajua ukweli, unaona. Hii ni kazi nzuri sana kuendelea kuifanya, inabidi wawasupport tena waendelee kuwafuatilia katika mitandao ya kijamii ili waendelee kusikia ukweli kutoka watu, kwa sababu watu wanaweza sikia vitu vingi, lakini bila nyinyi wa taarifa habari kuja na kumpatia interview mtu na ili aseme ukweli wake ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Na niwashukuru sana na nawaambia tu nimerudi na naendelea kazi, mtaniona nje. Na jina langu tena nimewaambia na watumia ni Victor Moses. Hapo mkitafuta hapo mahali popote mtanipata. Na nataka tu nishauri vijana, yeah, really be careful man, be careful, inabidi mjichunge sana kwa sababu hawa wanawake hawa. We shika maombi tu, shika maombi tu, kwa sababu shika Mungu tu. Ya kuonyeshe tu chenye utafanya, kwa sababu mimi nimekiona. Nimekiona, lakini watu kama ikifanya nini? Oh, watu ukamilike tu, kama si vingine. Hata kwa sababu kishaoa, hata ikitokea unajua yule mtu ana mke, unaona, itakuwa vigumu vigumu, lakini oa tu. Na asante sana tena, nashukuru sana brothers wangu hapa, na Mungu awashukuru sana.
Yeah, kwa machache ya kumalizia waambie watu wa subscribe na kushare na comment na kulike kwenye channel zetu.
Ya jamani, si mnajua tena hako kabata na wako mnakafinya finya tu hapo pale juu, kwa sababu kisha inabidi ufinye o ile o inabidi kalinde Hapo hapo ndio sasa kila kitu wakitia tu hapo mnakuwa wa kwanza kuviona. Na tupo hapa Lansing, Michigan. Wanafanya kazi nzuri hawa.
Ya basi tunawashukuruni wanaotuangalia. Mambo yalikuwa kama hayo, na kama utakuwa na swali, utakuwa na kitu chochote cha kuuliza au cha kusema, comment kwenye channel hiyo ya moja kwa moja. Nyuma ya kamera tulikuwa na Aaron mwenye sauti ya kigogo, sauti ya mafuta, sauti ya kubarikiwa wewe.